Bana, hayawi hayawi sasa yanaendelea kukua bwana. Ilianza kama utani, kama tetesi, lakini kwa sasa imezilika ni kweli. Stephane Aziz Ki anakamilisha jambo lake bwana, na hii ni siku alikuwa akitoa mahali siku ya tarehe 15, ambapo sherehe hiyo ilihudhuriwa na wachezaji wenzake na Stephane Aziz Ki kutokea katika klabu ya Yanga kama mtazama Pacome, lakini pia na waandamizi wa klabu hiyo bwana. So jambo linatimia mdogo mdogo. Hii ilikuwa ni siku ya mahali, lakini nikukumbushe tu bado kuna siku ya ndoa yenyewe rasmi ambayo itakuwa ni tarehe 19. Huyo ni Mwijaku bwana, miongoni mwa watu waliohudhuria siku hiyo ya kutoa mahali, ambapo Stephane Aziz Ki alipeleka mahali kwa kina Hamisa Mobeto. Lakini jambo hili bwana limehudhuriwa pia na Engineer Hersi bwana. Pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kumsupport kijana wake, lakini pia amesimama kwa upande kama wa wazazi wa Stephane Aziz Ki. Jambo hili limefanyika katika uwanja wa golf kule Mikocheni bwana. So ni moja ya historia kubwa ambayo imekwenda kuandikwa na mchezaji huyo Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobeto. Lakini nikuletee tu story moja pia kuhusiana na hii issue. Stephane Aziz Ki ni mahali gani amepeleka kwa kina Hamisa. So nakusogezea hapa uweze kutazama, lakini kabla sijakusogezea mahali aliyoileta Stephane Aziz Ki, endelea kuitazama hii video bwana. Aziz Ki akimvisha pete ya uchumba rasmi, amemvisha pete ya uchumba Hamisa Mobeto, na hawa ni wachezaji wa Dickson Job akiwa anafurahia bwana, anaenjoy kuona mchezaji mwenzake anatimiza moja ya malengo yake. So Stephane Aziz Ki amemvalisha pete ya uchumba Hamisa Mobeto. Kama unaweza kutazama kwenye video hiyo hapo, ilikuwa ni raha sana kwa Stephane Aziz Ki, kama unaweza kutazama hapo akiwa anafurahi, na kiujumla wote wamefurahi, Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobeto. Sasa mahali aliyoipeleka Stephane Aziz Ki, kama tazama kwenye video hii hapa, hilo ni fuso likiwa linaingia mahali hapo ambapo sherehe hiyo ilifanyika, likiwa limebeba ng'ombe, lakini pia sio fuso moja, ni fuso mbili zikiwa zimebeba ng'ombe, ambao ndiyo mahali ambayo Stephane Aziz Ki ameitoa ili kumuoa Hamisa Mobeto. Na ng'ombe hao ukiwatazama hapo ni takriban inasemekana ni ng'ombe 30 ambayo ndio mahali halali aliyotolewa Hamisa Mobeto. Hebu na wewe una maoni gani kuhusiana na mahali hii hapa, pia na sherehe hii iliyokuwa ikiendelea siku ya jana? Dondosha komenti yako hapo chini, endelea kusalia hapa hapa Bongo Info kwa kusubscribe ili kuhakikisha tu unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia usiache kuendelea kudondosha komenti yako hapo chini kwa support yako. Endelea kusalia nasi hadi wakati mwingine.